Lakini pamoja na dua zote tunazoziomba kumwombea mke wako, tunakuombea na wewe uishi vizuri, kwamba hili tukio ambalo limekukuta kubwa kidogo na gumu. Mtu mmoja anaitwa Amr bin Harb, alipoambiwa kwake, alipopewa taarifa kwamba asbir, kwa kaambiwa watu kama watatu, asbir inna ibnaka fulani istushhida, furahi bwana, ndugu yako mwanao fulani amekufa shahidi, kauliwa. Endelea kufanya kazi zake. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, albaqa'u lillah. Akaambiwa tena kaka yako amekwenda, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sahaba wa Mtume sasa. Wakamwambia isbir wahtasib inna zawjatuka qad tawaffa wastushhida, mume wako ameuawa na amekufa shahidi. Mkeo, sema zawjatuka, mkeo. Akasema wa harbaho wa harbaho, oh, vita ilivyo mbaya, imepeleka na mke tena, inapeleka mpaka mke. Ni gumu kweli swala la kufiwa na mke. Na wewe ni shekhe, unajua ushasoma namna ambavyo wanalipwa wenye kusubiri katika matukio ya namna hii. Mimi kwa niaba ya wenzangu mashekhe wote hapa na wengine, tunakuombea kheri kwenye maisha yanayoendelea, sababu haya maisha lazima yaendelee. Umepigwa tukio ukasimama imara, unavuka, unatoka pale ukiwa shujaa. Kwenda kuangalia tu utakwenda hovyo, tunajua ho shekhe amekwenda pembeni. Kuna wengine akipata tukio kubwa kama hilo atagombana mpaka na ndugu zake kwa dhana za kishirikina kwamba labda kauliwa. Sasa tunakuona umesimama vizuri, simama hivyo, sipendi nikuone tena umeanza kuwa mbetembete. Safari fulani hivi Mtume kamuona mtu akaenda kumtembelea mgonjwa, anaenda kumwona mgonjwa, lakini anaumwa sana, anaumwa kiasi kwamba yeye mwenyewe kajikatia tamaa. Unajua kuna maradhi mengine unaweza ukawa nayo, lakini ukawa na matumaini kwamba hapa mimi nitatoboa. Lakini kuna maradhi mengine ukiwa nayo unacheki, wapi hapa ngoma imetoka. Sasa kamwangalia yule Mtume akamuuliza, madha kunta tatu, we ulikuwa unaomba dua gani? Sababu hizi dua tunazoombaomba hizi dua huwa zinasikiwa na wakati mwingine huwa zinajibiwa. Mbona unaumwa sana wewe? Tatizo lako nini? Shida nini imekukuta wewe? Unaumwa. Unakwenda kumwona mtu anaumwa mpaka na wewe unapata woga. Unamwomba Mungu, ya Rabbi, isikute hii shida ya huyu bwana, kwa jinsi alivyopigwa na zohali ya maradhi, mawazo, kajikatia tamaa, na sasa mimi bora nife tu. Sasa mtu anambia wewe uliomba nini? Uko unaomba nini? Akasema, ya Rasulullah, mimi kuntu aqul, nilikuwa nasema Allahumma, yule anamwambia Mtume, mimi nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, in kunta turidu an tuadhibani fil akhirah, Mungu kama unataka kuniadhibu akhira inawezekana, mimi sijui, faajil adhabi fil hayati dunia, adhabu yangu Bwana wewe ilete haraka hapa hapa duniani, ni umwe zangu hapa hapa, shida na nini ziishe, lakini adhabu za hapa ni ngumu. Wewe utaziweza adhabu za hapa? Akikuletea Mwenyezi Mungu kwamba hii adhabu nakuletea imetoka motoni ndio nakupa wewe, wewe utastahimili hapa? Adhabu za motoni ngumu. Huko unaambiwa maji yenyewe ya kunywa, ukisogeza glasi hapa yashwi bihi alwujuh, Yaani wakichukua ile glasi namna ilivyochemka yale maji, sura inamwaika, inamenyeka kwa ukali wa ule mvuke. Wewe utaweza ikikuja hapa? Kule adhabu ni mutawalia, hazibat kullama nudijat juluduhum badalnaha juludan ghaira. Zile kila zile ngozi zikishaiva zinaletwa zingine. Adhabu watu la yuftarun, hawapumzishwi. Wewe unamwambia Mungu bwana, mimi bwana niadhibi zangu hapa hapa, nikienda huko iwe safi tu. We uadhibiwe hapa hapa, utaweza?